Showbiz.
This is illegal work.
Equalizer.
Ah.
Baby nenda kaoge.
Ah. Subiri nusu saa, subiri nusu saa, subiri nusu saa.
Eh? Chakula vipi? Sawa, tusubiri nusu saa.
Yo, pindi langu pendwa linaruka mida hii, stori za wasanii na habari za kijamii. Ha, si unajuaga niko busy, saa itakuwaje nsipocheki showbiz? Twende za mjini showbiz, burudani manini nini showbiz. Fulani kasemaje showbiz, sasa nakosaje hivi hivi? Subiri nusu saa, subiri nusu saa, subiri nusu saa.
Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show.
Bana, nusu saa ambayo tumeambiwa tusubirie kama kais, dakika moja ndo tumeianza rasmi kupitia Showbiz ya Zamaradi TV. Saa 1 kamili tunakutana hapa, na kama kawaida siku ya Ijumaa huwa tuko na exclusive na kuyafahamu mambo mengi ambayo yanahusu burudani, hususan kwa wasanii ambao tumebarikiwa nchini kwetu Tanzania. Mimi naitwa Saleh Classic, Mr Showbiz. Tuko na Niva sasa hivi, yani ukitamka tu Niva, yani sijui kwa nini lazima malizie Super Mario. Hivi Niva hivi ni kwa nini? Before ya kucheza ile Niva Super Mario, ulikuwa zamani wanaitamka Niva vipi?
Walikuwa wanaitamka Niva Gubula Mume.
Yes.
Ya, wakawa wanatamka tena Niva Chalia Ara. Wakaja wakawa wanatamka Niva Mzee wa Kudonoa. Wakaja wakawa wanatamka Niva Mkarimo. Wakaja wakawa wanatamka Niva Chizi Mapenzi. Sasa nilivyokuja kuitoa sinema ya ile Najutamia, ambapo ndani nimecheza kama Super Mario, ambaye babangu mimi ni Marekani, nimekuja kumtafuta mamangu Tanzania. Lakini kwamba mimi nilikuwa nimeongopa ili nipate mademu. Kwa sababu mademu wa kibongo wakishajua huyu sio mbongo, huwa wana tabia ya kwenda resi sana. Kwa mfano kama unavyoona Wakongo watu wanapokuwa wanapopatika, kuna kipindi fulani wanawake wanapopatika sana kwa mabinti wa Kikongo.
Yes.
Kwa mimi nikajifanya ni Marekani, lakini mbongo hapa hapa, ila nimeona tu na ndugu yangu maisha magumu, acha mimi nijifanye sio mbongo. Ndio ile movie iliyocheza inaitwa Najutamia, lakini ndani inacheza kama Super Mario. Sasa wabongo walivyoiona ile na walivyoipokea, tokea mtu bwana Super Mario, Super Mario, Super Mario, Super Mario, Super Mario. Nikaona hata hii sio shida basi, acha mimi niiweke sasa kama ndo jina kwamba Niva underscore Super Mario.
Okay. Nataka nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu kuna watu maybe wanamuona tu Niva, lakini hawamjui Niva asili yake ni wapi. Leo turudi nyuma kidogo Niva, tupe historia yako, labda Niva ni mwenyeji kutokea wapi, alizaliwa wapi, ilikuwa kuwaje mpaka ukaianza sanaa, na labda movie yako ya kwanza kuanza kuigiza ilikuwa ni ipi, na movie ambayo ilikutambulisha ilikuwa ni ipi? Tuanzie kwenye historia.
Historia mimi kwenye kuzaliwa kwangu nimezaliwa hospitali ya Mwananyamala. Ya hospitali ya Mwananyamala, na makazi yalikuwa ni Tandale. Tandale sehemu moja panaitwa Tandale Kiembeni, njia ya kwenda sokoni.
Yes.
Mpaka nafika mwaka 89 babangu na mamangu walitengana. Kwa baba akapata mwenza wake mwingine, mama naye akapata mwenza wake mwingine. Kwa sasa mama kwao ni Magomeni, kota hizi. Kwa hiyo kwa sasa shida ile ya kutoka Tandale unapasua chocho, unakuja kwa mama Magomeni. Kutoka kwa mama Magomeni unapasua chocho kwa baba Tandale.
Kwa baba.
Ikaendaenda mpaka nika katika maisha yale ya watoto wa kuchekecha chekecha. Na mimi nilikuwemo. Lakini shule pia nimesoma shule tatu tofauti kutokana na mazingira hayo ya wazazi na utundu wangu, ukorofi. Lakini kwa kwanza kabisa nimeanzia pale Tandale elimu, ndo pale Tandale sokoni pale ile shule ndo nimeanza pale darasa la kwanza 93. Nikaja nika stop kabisa shule kwanza.
Yes.
Kwenye kurudi kabidi wazazi tena wahangaike, nikabidi sasa profile yangu pale kwa ni mbaya, nikahamishiwa Banda la Kuku ambao ni inaitwa Tandale Magharibi.
Mm.
Hapo ndo nilikuwa niko na kina Rom Jones, yeye alikuwa kama kiranja kipindi kile. Nasibu alikuwa bado mdogo kwa sababu tulikuwa tumemtangulia darasa pia.
Mm. Mm.
Kina Emma Spola, kulikuwa kuna kina Dula ambao ndo watoto wa Chakabovu tunajiita wenyewe. Na bado pia tukafanya tena ukorofi na Romy Jones huyo.
Mm.
Ya tulichapana na Wamasai pale.
Yeah.
Ya, pale pale shuleni Banda la Kuku. Of course kwamba tukastopishwa tena. Umeona bwana. Baada ya hapo tena Mdingi naye kangaika, ndo nikaenda kumalizia kwa bwana Machogo Ukombozi.
Mhm.
Kule ndo nikakutana na ndugu yangu Machogo. Umeona bwana. Ndo nikamaliza elimu yangu ya darasa la 7. Baada ya hapo tena kama shule ya nini bwana, mimi sitaki tena mambo ya shule na vitu vingine. Kila nikiambiwa bwana niende platform 1 sitaki. Sijui ni kipindi kile hata kuingia jeshi ilikuwa mpaka ukiwa tena darasa la 7 unaingia kipindi kile. Kwa hiyo jeshi sitaki. Kwa hiyo sasa kitu gani unataka? Na hapo bibi mkubwa tayari akashaanza maisha yake Mbagala kule Kiburugwa.
Mm.
Kwa hiyo basi akabidi nitafute kazi kiwanda cha KTM. Kwa hiyo kuanzia 99 hadi 2002 mimi nilikuwa nafanya kazi kiwanda cha KTM nikiwa kama operator wa mashine za Santastic.
Mm.
Na pia nilikuwa naweza kuzalisha kanga karibia 5,000 katika masaa matatu.
Okay.
Yeah. Kwa pale sasa nilipokutana na mtu mmoja tu Abdalla CCM au Ndaza.
Mm.
Ndo akaniambia bwana sister vipi, kwa sababu ni anko wangu. Akaona mimi bwana na kikundi cha sanaa, kwa nini huyu nisimweke huku, na mimi anapenda sana mambo ya kuigiza of course.
Mm.
Nikaona basi poa. Nikaingia kweli 2002 kwenye kujiunga na kundi la mjomba wangu Abdalla CCM ambaye anakaa Magomeni. Basi pale mazoezi kwa tunafanya wapi wapi ba. Wapi wapi ba tumefanya mazoezi kama 2002 hadi 2004. Nikajiunga na kundi linaloitwa Datemba Mbagala.
Mm.
2004 hiyo nikaona cha bi mkubwa akanunua nyumba huku Mwananyamala. Ndio nikabidi sasa tuanze kukaa tena Mwananyamala kutoka Mbagala, kwa sababu pia kwa mzee wangu ule kazini kwake kwa TANESCO kwa ni mbali sana. Kwa ikabidi wachange change wenyewe wakanunua nyumba Mwananyamala kwa Mama Zakaria pale. Kwa hiyo tukaanza kufanya mazoezi nini kuishi huko Mama Zakaria huko nilikuwa na nimejiunga na kundi la Shirikisho Msanii Afrika. Kia nikifanya interview na Felika, kakutana na mjomba wangu Frank Mikonge yule.
Mm.
Ndo akaniambia bwana, mimi nitakupeleka kwa Chuzi. Nikamwambia basi poa. Ndo nikajiunga katika kundi la Chuzi 2014 mwishoni. Kwa 2004 mwishoni ile naingia tu kwa Chuzi, nikafanya mazoezi 2005 ile. Ndio tena kipindi nakumbuka ilikuwa ndio kampeni ya nani ya Kikwete anaingia madarakani ile ya 2005. Ndo Chuzi akaniambia basi ushaiva kidogo mazoezi mdogo wangu, chukua script hapa ya Jumba la Dhahabu.
Mhm.
Kwa before Jumba la Dhahabu kugoa script, kuna movie kwa inaitwa Peremende ambapo kwa kuna Stala ule wa Sajuki, kwa kuna Manda, kulikuwa kuna mmoja hivi marehemu Shamsau jina tulicheza naye mle, na Frank Mikongi na Chikibudi.
Yeah.
Kwa Peremende ile ndio ilikuwa movie yangu mimi ya kwanza kucheza 2005. Kwa hiyo nilivyocheza ile Peremende na kina Amanda enzi zile, 2005 hiyo hiyo nikacheza movie nikacheza Jumba la Dhahabu.
Mm.
Hivyo katikati ya Jumba la Dhahabu nikapata movie ya Daniel Basira ambayo inaitwa Greener.
Yes.
Ya ilikuwa ni movie ya Ramata. Yaani Ramata ndo director, lakini pia nilicheza na Frank Mikongi, nilicheza na Mainda kipindi kile alizidiwaga mpaka akaja hospitali, na tulimpeleka hospitali.
Mm.
Na mimi pia nikiwemo humo katika hiyo movie nikiwa kama mhusika mkuu. Alafu baada ya hapo ndo nikacheza na Jumba la Dhahabu mpaka lilivyoisha 2007 mwishoni. Kuanzia pale nikaona hata mimi naweza. Kwa naweza, kabidi nimfuate Baga nifundishe kuandika script. Kwa Baga akanifundisha kuandika script kweli, lakini script zile za nini free dialogue zile.
Mhm. Mm.
Unaandika tu scene synopsis, alafu maneno unampa mtu ukiwa na location. Kwa hiyo baada ya pale nikakutana na mtu anaitwa Suresh Mara na nikaenda kufanya naye kazi Dodoma, ambayo ilikuwa ni Wood Vision, ambapo ndo tumetengeneza movie inaitwa Damage. Ndo movie yangu ya kwanza naweza kusema ambayo ndo watu walinionea pale sana kwenye kutoka katika Jumba la Dhahabu kwenye swala la movie kwamba na huyu anaweza kuigiza. Kwa ni Damage, alafu tukacheza Bad Attitude. Baada ya hapo tukacheza movie nyingine inaitwa Fantasy. Nikiwa ndani ya Wood Vision hiyo hiyo tukawa tumefanya movie kama 5 hivi ambazo zilikuwa zinaruka kampuni ya Steps kipindi kile.
Basi na mimi ndo nikapata nafasi ya kuaminika na Diresh na kuambia unaweza kukata kazi zako, kaambia ndio. Ndo movie yangu ya kwanza natengeneza Mtoto wa Kitaa.
Okay.
Ndo movie yangu ya kwanza Mtoto wa Kitaa nilitengeneza 2009 nikiwa niko na Tea na Flora Mvungi.
Kuna kipindi tukawa tunaona mnatoa project mfululizo wewe na Riyama Ally. Ndo ambapo hapo pia lilipatikana jina la Niva Super Mario. Ilikuwaje ile? Ni project ya kwako na Riyama ama ilikuwa kwa vipi?
Zile project zote ni za kwangu mimi mwenyewe nilizocheza na Riyama, zile zote ni project zangu mimi mwenyewe, kwa sababu kwanza kabisa namshukuru Mungu kupitia Riyama alinisaidia sana. Mimi movie ya kwanza nacheza na Riyama inaitwa Tabu ya Koreana. Nilimwambia nisaidie, nilimfuata ilikuwa Magomeni. Aliniambia mdogo wangu tunaenda kufanya kazi, nitafanya kazi bure. Yaani sitaki hata unilipe hata shilingi 10 kulingana na story ilivyokuwa nzuri. Kwa hiyo Riyama mimi ilikuwa 2009, yes. No, 9 na 10 na 9. Tulienda tukatengeneza ile sinema Dodoma bure, wala hajanilipisha chochote. Baada ya kazi ile kutoka na kukubalika, ndo Dirisha akasema basi nakupa mkataba. Ndo aliponipa mkataba nikatengeneza tena nyingine na Riyama inaitwa Tabu Kiboko, ambayo ananipakulia maharage mengi, yeye ana mimba ile.
Yeah.
Ile ya mwanzo alikuwa yeye na mimi mdogo, yeye mkubwa. Kwa hiyo mimi siruhusiwi kumdonoa, ndo anaitwa Niva kudonoa.
Yeah.
Ile ya pili ile ni Tabu Kiboko, yani kwamba mimba lakini haikuwa ya kwangu, ila kwa sababu nimemwoa tayari kipindi tayari ni mjamzito.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo baada ya pale ndo tukatengeneza sinema ambayo inaitwa Kingamuzi, lakini hii ilikuwa ni ya Paul Mtenda. Lakini story nimetoa mimi. Baada ya hapo ndo nikatengeneza movie ambayo inaitwa Najutamie, ambayo ndo hiyo Super Mario. So umeelewa?
Okay.
Baada hapo ndo tukafanya Bado Natafuta, ambayo story ilikuwa ni ya JB, alidevelop na Sulesh, nikacheza mimi na Gabo.
Yeah. Okay.
Lakini baada hapo mimi na Gabo tukatengeneza Kasanga na Mwana, ambaye ni story ya Gabo, Kingi na mimi.
Okay. Kwenye masuala ya ndoa umeshawahi kuoa mara ngapi na una watoto wangapi?
Mimi kwenye swala la ndoa, of course nimeoa ndoa ya kwanza inayojulikanika, ile ambayo inajulikanika kabisa kwamba nilioa. Ya ndoa ya pili ambayo kwa haijulikanika na mtu yoyote. Nilioa alafu baadaye nikamwacha yule mwanamke, sababu nilitakiwa nimfuate, yani kisheria itakuwa nimfuate yule mke wangu ambaye mimi hadi sasa hivi sijampa talaka, yule wa mwanzo yule ambaye sana yule ya. Kwa yule tulivyoshindwana nikaoa ndio kimya kimya, na huyu naye nikaona mambo yale yale nikamwacha kimya kimya. Baada ya hapo ikawa ndo weka tuweke sasa mzee. Ilikuwa weka tuweke na watoto mpaka dakika hii mimi na watoto 6.
6.
Ya nao 6.
Mama mmoja ama kila mtu na mama yake?
Mama mmoja wako wawili. Mama mmoja wako wawili, mama mmoja baba mmoja wako wawili. Waliobaki wote hao kila mtoto na bibi mkubwa wake.
Okay. Sababu hasa ya ndoa yako ya kwanza ambayo ndo tunaifahamu kabisa kuvunjika ni nini?
Mimi nadhani mambo tu yani sijui mimi mwenyewe hata ukiniuliza. Of course yeye mwenyewe pia kuna muda anakaa anajuta afa anajiuliza pia. Yaani anaweza kukupigia simu sasa nimekumisi sana afu hata sijui sababu ya mimi kuondoka kwako ni nini. Nikamwambia basi muda ushapita. Ya muda ushapita. Lakini naona kabisa ni mtu ambaye anataka suluhu, lakini tayari kuna vitu fulani vya kifamilia hapa. Yaani kama kusema labda turudiane, yani mpaka familia zikae zenyewe kwanza. So kuna vitu vingi sana vilitokea vya kifamilia kati ya mimi na familia yao na yeye na familia yetu.
Okay. Una plan ya kuongeza tena ndoa nyingine ya tatu?
Ya mimi kuoa lazima. Yaani mimi kuoa lazima. Yaani hiyo ipo kichwani kabisa. Na huenda labda mwaka huu usiishe nikawa tayari niko ndani ya ndoa, au mwakani mwaka unapoanza Mungu akijalia tukiwa hai nikawa labda niko ndani ya ndoa pia. Yaani swala la kuoa mimi kwangu liko pale pale.
Ukiachana na movie ambayo ndo tumeipata jina la Niva Super Mario, na watu wengi waliamini kwamba Niva ni Marioo na watu walikuwa wanakuchukulia hivyo. Tupe historia ambazo umekutana nazo mtaani kwenye maisha ya uhalisia, labda maybe wadada kukutafuta kutaka wakulee, wa mama, umeshakutana na vitu kama hivyo?
Yaani hivyo viko vingi sana vikwazo hivyo. Mimi sipo hivyo kama vile movie ilivyojieleza. Tatizo la Watanzania ukiact kitu kikishawashika basi wenzako wanachukulia wewe ndio maisha yako yako hivyo. Si umenielewa? Kwa mfano kama Bimwenda sio mchawi, lakini ukimwambia mtu bwana Bimwenda sio mchawi, wanakukatalia kata kata kulingana na ile character. Si umenielewa?
Yeah.
Lakini ukija katika maisha yangu mimi binafsi, mimi na maisha yangu mwenyewe. Mimi natafuta, na familia, nasomesha watoto. Si umenielewa? Muda mwingine sina wenzangu ambao wanakaa na watoto wangu wananisaidia. Muda mwingine baada fresh mwanangu hapo safi tu, tupambane hivyo hivyo.
Si umeelewa? Niloza nao wote mimi kwangu sio maadui. Ni watu ambao nawasiliana nao vizuri tu na nacheka nao vizuri.
Story gani ilikuchekesha sana? Ni labda mtu alikufuata kwamba akajua wewe ni Marioo akulee, labda hutosahau, afu ukikumbuka unacheka sana.
Siwezi kuisema, lakini kumbuka nacheka sana kwa sababu hata mwenyewe pia unaijua.
Kuna mtu, usitaje jina, lakini kuna mtu maybe anatuangalia sasa hivi hajui yeye.
Ila siwezi kuisema.
Tuelezee hata bila kutaja mtu jina, hiyo ilikuwaje?
Ya ile ambayo of course kuna mtu alitokaga Uingereza akaamini kwamba mimi ni Marioo.
Mhm. Yeah.
Ya akaforce kuondoka na mimi kwenda Uingereza.
Mm.
Na mimi kunikatia passport ndani ya siku 2 na kunipa hela ya pete nimveshe ili niende naye Uingereza nikaishi naye.
Mm. Mm.
Na kukataa kwangu akasingizia vitu vingi sana. Ila mimi ndo nikikaga nacheka sana. Na ndo kitu pekee ambacho kinasababisha mimi sitokee hizi sehemu ambazo naamini kwamba kuna mashuga mami yako mengi.
Okay.
Yaani mimi huwezi kunikuta sehemu ambayo yani utazunguka sehemu za bata kwa upande wa kuanzia Kinondoni kwenda huko mpaka karibu na ufukweni. Labda sasa utamkuta Niva yuko sehemu fulani au beach sijui Kidimbwi, sijui utamkuta sijui Avox, sijui wapi, sijui wapi. Mimi hizo sehemu huwezi kunikuta kwa sababu naamini asilimia ile characters zipo kule. Kwa hiyo sehemu ambazo zangu mimi utanikuta sehemu ambazo hujategemea kunikuta mimi utanikuta, lakini kuanzia pande za Ilala kwenda hadi na Temeke yake. Kwa sababu tu kuepuka haya mambo ambayo wengine wanakuambia Super Marioo yule bwana mtoto anapenda kulelewa yule, kwa hiyo ukimfungia ndani yule. Wengine wanaamini kabisa kwamba hawajakizi mahitaji yao ya kimwili. Kwa hiyo wanaamini kwamba akishaona huyu kwamba nikimpa hela au nikimfungia ndani ya mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu atakizi mahitaji yangu mimi ya kimwili. Lakini mimi ndo siko hivyo sasa kwenye kukizi mahitaji ya mtu ya kimwili. Mimi nipo katika kutafuta ili na mimi pia nikizi mahitaji yangu ya kimwili.
Okay. Niva, kwenye kipindi hiki ambacho tumetoka kwenye filamu tukaingia kwenye tamthilia, ni tamthilia gani ambazo ulicheza labda zilikuwa zinaruka?
Yep. Zipo nyingi tu. Kuna tamthilia ya nani ilikuwa ni ya Omar Clayton inaitwa Ndoano.
Mm.
Ya iliruka Azam pale. Kuna tamthilia ilikuwa inaitwa Blood iliruka DSTV. Ya sasa hivi kuna tamthilia inaitwa Butaya Vide inaruka.
Mm.
Alafu kuna tamthilia ipo huko Star Swahili. Umeona bwana, na yenyewe nimecheza na inaruka.
Okay.
Ya, lakini sio ule uhusika ambao wa kwamba watu muone Niva sasa ana play hivyo. Lakini zipo tamthilia ambazo shamba bwana Niva tutakuita, tutakuita, tutakuita. Na mimi nasema sawa, nasubirini muniite ili tuweze kuwakilisha, kwa sababu wengine mtakwambia bwana Niva mbona hatukuoni? Naambia kosa sio langu.
Hapa katikati ulikuwa kidogo kama kimya hivi. Ukimya wako ulisababishwa na nini? Ulikuwa wapi na unafanya nini?
Of course ukimya wangu mimi ni kwenye kuandika.
Mm.
Kuna kitu nakiandaa kwa ajili ya Watanzania waje wapate kitu kizuri. Na kingine pia ukimya wangu mimi ulinisababisha kwenye safari. Nilikuwa nimesafiri mikoa mingi sana, lakini sana sana Mbeya nilikita kidogo Mbeya kwa sababu mimi tamthilia yangu asilimia kubwa nataka ifanyike mikoani. Lakini katika mkoa ambao nimeona kwangu mimi utakuwa ni mzuri ni Mbeya.
Mm-hmm.
Mbeya kwa sababu Mbeya nimeenda, nimepelekwa Kitulo kule, nimepelekwa Chunya, nimepelekwa Kyela, nimepelekwa Mbarali, nimepelekwa Tunduma, nimepelekwa Mpemba. Kwa hiyo nimeona ukanda wa kule ni mzuri zaidi kwa sababu Dar es Salaam huko ishaisha. Kwa mtu anatamani kupaona sehemu tofauti tofauti na katika mazingira tofauti tofauti kwa kazi ambayo ina utofauti. Tanzania anataka kuona kitu cha tofauti. Sio kila series unaonesha magorofa ya Kariakoo, unaonesha magorofa yale ya Posta, au utaonesha ile view ya Ubungo mpya sasa hivi. Mtu anataka kuona kitu cha tofauti, yani mpe chakula cha macho cha tofauti ili mtu aone yes, kweli huyu aliamua kuingia chaka na kufanya kazi. Kwa ukimya wangu mimi ulikuwa ndo hivyo, kwa kuandika script, na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu msimu ule ambao wa kwanza jamaa anakaribia kuumaliza kwa kuungaunga, si unajua mwandishi hawezi kukaa hivi akaandika bure.
Mm. Okay.
Kwa lazima unajitafuta bwana, iko. Haya, endelea kuandika kidogo, naye unampa nguvu ya kukaa kwenye kompyuta kukuandikia kitu kilichokuwa kiko zuri na bora.
Okay. Ulikuwa unajiandaa kwa ajili ya kazi mpya na unasema msimu wa kwanza unakaribia kuisha. Labda kitu gani kingine ambacho sasa hivi tukitegemee kutoka kwa Niva ukiachana na series?
Ukiachana na series, kitu kingine kutoka kwa Niva ni wasanii wapya tu.
Mm-hmm.
Yaani kwa kuwa tu Niva ni wasanii wapya ambao wenye vipaji vipya, ambao wenye muonekano mpya, wenye taswira ya series ambayo yenye maudhui mapya ya kiculture. Unajua tumeisahau culture yetu sisi.
Yaani mimi sio kaona kwamba ndio itakuwa nashutiwa series yangu itakuwa ya kiasili kama zile za kina Musa Banza gani. Yaani kuna culture yetu sisi, yani culture yetu sisi inajulikanika. Umeona bwana, ukienda kwa Wahehe kuna lugha gani, kuna kabila gani? Umeona hata tonation wakiongea wanaongea vipi? Kuna Ruaha Mbuyuni, kuna kona za Iyovi. Umeona bwana, kuna Kitonga. Ukifika pale Iringa kuna makabila mangapi? Haya, ukifika Mbeya kuna makabila mangapi? Ukifika mkoa wa Songwe kuna makabila mangapi? Je, kuna nini na nini? Yaani wanaishi kupitia kitu gani? Yaani life and love. Si umeelewa? Life and love yao ikoje kule? Sababu life and love ya dad tunajua huyu atataka kutupia vieleni, kufanyeje kufanyeje, akae sehemu hivi ta maisha yake yanaenda. Nikakutana na bebe hiyo, huyu mwanamke huyu kamdangia huyu, hii maisha yaenda. Si unajua maana kuna ile kwamba mtu anakula ndo analiwa ndo ale, alafu kuna ule anayekula ili ndo aliwe, unajua zile yeah, kwa kuna vitu vitu tofauti yani.
Sawa. Niva kuna kipindi uliimba nakumbuka.
Yeah. Yeah.
Ulishasahau kama uliimba.
Yeah, we acha tu. Niliimba ndio.
Hii ile ni nini kilikusababisha uimbe?
Mimi nimeanzia kwenye music of course. Nilianzaga kwenye music long time. Nilianza kwenye music. Kunafanya kazi KTM lakini nilikuwa nafanya nyimbo. Lakini sasa mwisho wa siku nikaja nikafanya nyimbo moja pale kwa Ruby. Nyimbo ilienda sana, aliniandikia marehemu Ude Ude. Nikapata show bwana Da Live. Sasa nimesimama kwenye stage hivi naambia DJ nipe nyimbo yangu nianze kuchana. Kumbe nyimbo yangu ndio hiyo ambayo inayoimbwa.
Inaimba.
Kwa hiyo mimi nataka niendelee kuimba. Naambia DJ vipi? Sasa DJ anarudisha nyuma, nielewi. Nafuata pale naambia vipi bwana nyimbo yangu nikiambia niva si ndio hii? Kaona ah! Nikiweka kwenye beat ndio afu na nyimbo baki inapiga ndio. Sasa nimekaa pale nikaona Hapana bwana, nikapiga tu mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, haya, kushoto, kulia, twende. Sasa sikiza ninarudi. Sasa katoa mic yangu nikaja juu tena niko na Snura backstage, Juma Nature, wakopo Roma, wakopo Nature anakaogola. Nilikwambia hiyo stage sio kuigiza hapo, soma dua. Watu kakichafua enzio. Sasa kuanzia siku hiyo mimi sitaki tena mambo ya kuimba imba. Of course nikiimba naimba nyimbo ambayo kwa ajili tu ya yani ni zangu, movie zangu kama hivyo, kila movie ya Niva ukiangalia series ukiangalia kitachokuwa kimeimbwa mle ni mimi mwenyewe ndo nakuwa nimeimba kwa ajili. Lakini sio eti niimbe eti nikae kwenye stage hivi eti ah we.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni umesahau mashairi ama ulishindwa kuperform?
Bwana wale wana imani zao, ile vita nyingine kule. So kama nimesahau mashairi si nini. Ah. Na mpaka naingia kwenye gari yangu naweka CD yangu naimba vizuri tu. Alafu nikaiangalia Da Live nikasema mimi tena. Sitaki tena.
Katika kuchungulia kwako ulidhani ni nani alikufanyia hivyo kipindi hicho?
Hamna. Hamna. Sijamfikiria mtu yoyote kiukweli. Wala sikumzania mtu yoyote, lakini labda huenda pia ilikuwa ni kitete. So kwa mara ya kwanza unasoma kwenye stage una mijiti mpaka kule, sura za binadamu zinatisha bro. Wao uliza wasanii wa Bongo Flava wanaofanya show. Yaani vile visura vinakaa hivyo unaona kama visura kama vinyani, yani kama vidudu fulani visura hivi, yani visura vimekujalia kibao, yani unaona visura sura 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 mpaka kule kuna dege vina oya. Kuna kitu kimoja kiangalia kwenye uzoefu. Huwezi kukaa kwa kupata ujasiri wa kusema tunaimba.
Kwa kuimba na Niva tunaweka kapuni, tunapambana na series tu.
Sisi tunapambana na series, tunapambana na series. Naweza nikakurupuka tu, nikasema hapa labda nifanye ngoma, naweza nikakurupuka tu kwa sababu asilimia kubwa watu ni movie zangu wakiziangalia zile nyimbo ninazoimba mle wanazipendaga sana. Maana kama ile Marioo, ile nyimbo ya Marioo wameipenda watu sana. Hata Slay umeona kabisa naye alichukua ile chorus kabisa nzima nzima akaimba. Kaambia bwana Luksa. Nyimbo za kwenye Tabu ya Korea na Tabu Kiboko, za Gubu la Mume, Chizi Mapenzi, Mkalimo, zote nakuwa naimba mimi mwenyewe zi. Na watu wanazipenda bana, kwani usiandae hata albamu ukaiachia? Kaambia bwana mimi time hiyo sina. Hivyo yani.
Okay. Sasa hivi wasanii wengi anakuambia sasa hivi sitaki kufanya kazi za mtu, nafanya tu kazi zangu mwenyewe. La sivyo mtu wa dau liwe kubwa sana ndo nicheze kazi yake. Kwa Niva je, sasa hivi utabezi sana kwenye kazi zako ama kama ikitokea ya mtu pia unapiga? Na kama ukipiga ya mtu dau lako kuanzia shilingi ngapi labda ndo unaweza ukafanya?
Mimi kidao kiukweli hapana. Yaani kidao niseme tu kuanzia baki kiasi kadhaa ndo nampata Niva sio. Nitakupokea the way unavyokuja. Tutaongea mimi na wewe, mkataba wetu mimi na wewe utakuwa ni siri yetu. Sio, umeelewa? Mwingine anakuja kwa lengo la umsaidie, lakini haji mikono mitupu, ila ana lengo la umsaidie. Kama mimi nilishai kusaidiwa, kwa nini nisisaidie wenzangu?
Sawa sawa.
Si umeelewa? Kwa hiyo mwingine anakuja kwa lengo kweli anafuba.
Unamwambia tu umejipangaje na kiasi hiki, afu unaona kiasi ni mzigo labda mnono, nachukua, siuache. Mzigo sio mnono, story yake nzuri, nachukua na nafanya. Mzigo mnono, story yake mbaya, nachukua na nafanya hiyo ubaya, lakini mimi nitafanya kwa ubora wangu.
Okay.
Japo story yake mbaya, mimi nitajitahidi iwe nzuri kwa upande wangu mimi. Si umeelewa? Mtu hana kitu kabisa, anataka nitengeneze pilot. Hizi series zinazorukaruka pilot, asilimia kubwa ya pilot nimo. Yaani ukienda kuambia mtu geni zile pilot za hizi series zinazoruka hizi, tunaombeni hiyo pilot. Ukiweka kama hujakutana na sura yangu mimi naacha kuigiza.
Zote upo. Lakini kwa nini kwenye kazi haupo?
Yaani ndo nakuulizaje? Hizi pilot unazoziona hizi pilot hizi. Chukua hizi zinazoruka sasa hivi kuanzia mwezi wa pili mwaka huu zinazoruka unazojua wewe zote zilizoruka kwenye TV station ambazo hizi mpya mpya zilizoingia. Ukichukua pilot yao ukiweka kama sipo naacha kuigiza. Ila ikiwepo ndo hivyo sasa, mwisho wa siku maskini ya Mungu nakuwa nimesafiri. Mgasa bro, da sasa sema bwana mpeni mtu mwingine labda sorry riski yangu, mimi naaminigi hivyo. Unakuta mtu ametengeneza pilot karibia miezi mitatu iliyopita, afu unakuja kusikia wasilizi yake jamaa imepita fuel tayari huko mkoani, una show zako zingine. Ngumu kutoka kule kurudi huku, utawaangusha wale na kuwanufaisha, na ukija huku pia ni maana wale unajua zile.
Wanufaisha hao.
Kwa hiyo kote kote unajikuta unalawama tu. Kwa cha kufanya unatulia tu. Lakini swala la nipate msumbufu sijui nini, Hamna, sisumbui chochote. Na mtu akisema bana mimi nafanya kazi zangu, sifanye kazi za mtu, kwangu mimi hapana. Mimi kazi zangu nitapata, nitatengeneza timetable yangu nzuri tu. Wewe una kazi yako, ninakwambia sasa hivi muda umebadilika sana, vitu vimekuwa. Bwana mimi na kazi yangu nafanya. Na wewe pia kazi yako mimi nakuhitaji, unanihitaji nifanye. Kwako nikija nacheza siku ngapi? Bwana schedule yako wewe sisi tutakushika siku mbili au siku tatu. Baada hapo mwezi mzima wewe fanya mambo yako. Unafanya. Ikifika zamu yako tena bwana nakushika leo siku tatu au siku mbili. Mimi nakwambia hata wiki tu nishike. Tayari baada ya wiki. Baada hapo mwezi mmoja na nusu fanya mambo yako. Sinaendelea kufanya mambo yangu tu.
Niva, una mashabiki wengi sana na sasa hivi wanakuangalia. Tukiwa tunamalizia interview yetu, una kipi cha kuambia, labda kuweka attention na kazi zijazo na vitu vingine ambavyo bado hawajavifahamu?
Kuweka tension na kazi zijazo na vitu vingine ambavyo hujifahamu, watu wafuatilie tu social network zangu. Ina maana kwa mfano kama vile sasa hivi na TikTok, ukiandika tu Niva Super Marioo mwisho namba 5 unanipata. Niva underscore Super Marioo mwisho namba 5. Yaani Super Marioo ya mwisho namba 5. Utaniona pale nimevaa nguo yangu nyekundu. Instagram yangu Niva Super Marioo. Facebook Niva Zuberi. Au sio bwana? Kwa hiyo wewe utaona kama una namba yangu utaona pia kupitia WhatsApp status zangu. Kwa hiyo ili vitu vingine uvijue kwamba Niva anaachia mzigo lini ama Niva location ameingia lini na vitu vingine ni follow. Hususan sana sana kwenye TikTok. Mimi nadhani kwenye TikTok huko ndo tutakutana sana. Na mimi leo siku pia nitaipost ile TikTok yangu watu waione kama jina nimeandikaje, mtu anaweza akatafuta akakutana na Niva mwingine au kuweka kipengele. Kwa sababu najua na watu wengi sana nje wengine wananisema kabisa bwana mbona vipi kuhusu TikTok? Nishafungua tayari TikTok. Kwa hiyo vitu vingi utavipata huko katika Niva Super Marioo namba 5 ya TikTok. Lingine na lingine niwaombee tu dua ndugu zangu, mfike salama.
Au sio? Tunashukuru bwana.
Asante sana.
Ulikuwa unaangalia Showbiz kupitia Zamaradi TV 1 kamili, huwa tunakutana na leo ni Ijumaa. Tunawatakia weekend njema kabisa. Mimi naitwa Sale Classic Mr Showbiz. Tunakutana Jumatatu.
Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako, tupige mas.